Anaweza kupata ajira, anaweza kuwa na mazingira fulani mazuri. Hata mifumo yetu ya elimu pia inamfanya mtoto conform kwenye uwezo wa mwalimu. Yaani pale ambapo uwezo wa mwalimu naishia, wanafunzi wengi hatuwezi kwenda beyond there. Na muda mwingine kutakuwa kuna hofu fulani kwamba nikionekana niko beyond above the teacher au niko beyond na mwalimu, naweza nikaonekana kama sifuati anachokitaka. Kwa hiyo ni vizuri sana tutengeneze mfumo ambao uweze yani utoe kipaumbele almost kwa kila makundi ya vipaji. Yani kuna wacheza mpira, maboksa, wanasayansi, wabunifu, waimbaji. Tuweke hiyo mifumo ya kuhakikisha. Nafikiri itakuwa ni the best approach hata ya kusaidia kuongeza employment. Sioni kama kuna mfumo maalum wa kunyonya vipaji ambavyo viko huku. Na pia mfumo wetu wa elimu tu encourage zaidi watoto kuchagua wanachokipenda, kwa sababu kuna kipindi mimi nasoma, kuna muda ulikuwa ukipenda sana kucheza mpira, wewe unaonekana sio mwanafunzi wa maana. Lakini kwenye mpira ni eneo la kipaji pia. There's talent there kwenye football. Mpira ni kipaji. Eh? Mtu ambaye alikuwa anaona anapenda sana kucheza ngoma, anaonekana wa hovyo kabisa. Lakini sio hivyo, ni kwamba tukiheshimu kila kipaji, kwanza tukiheshimu kila kipaji na tukitoa vipaumbele kwenye kila kipaji, kwamba kila eneo ambalo mtu anaonekana kuna vipaji, makundi ya vipaji, ikiwezekana itengenezwe hata mfumo wa kupongeza kila mtu atakayefanya vizuri. Yaani tusifanye eneo moja ndio kukawa na masuperstar, yaani kwamba mtu fulani akisoma masomo haya au akienda kwenye ile eneo basi huyu mtu ni wa pekee zaidi kuliko mwingine ambaye ameenda kwenye kipaji nyingine. Kwa kufanya hivyo tunafanya watu wote wa flow kwenye eneo moja ambalo hata watu wengine hawana uwezo, hawana hata talent. Kwa mfano, sasa hivi siasa inaonekana ni sehemu ambayo ni rahisi sana kwenda, yani kwamba yani ni sio rahisi kwenda, but inaonekana kama ni eneo ambalo ukienda huko ni rahisi kutoboa kimaisha. Kwanza utakuwa na security, kwanza utatoboa kimaisha, yani maanake utafanikiwa kimaisha. Lakini kitu kingine inaonekana kama ukienda kwenye siasa hivi kuna urahisi fulani wa maisha. Ni kwa nini? Kwa sababu jamii inaonyesha hivyo. Kwa nafikiri ni vizuri zaidi tungetengeneza mfumo, yani mtu aone nisipoenda hata kwenye siasa, ni vizuri kushiriki kwenye mijadala ya kitaifa au kuangalia kufuatilia.